Leo ni event ya Young Female CEO. Unajisikiaje kuwa mahali hapa kupata huu mwaliko?
Najisikia so excited kwa sababu theme sana ya hii event ni ku empower young women in a business. Mimi nikiwa mmojawapo kama young women ambayo ninakuwa, kutakuwa na wale wenzetu ambao wameshafanikiwa biashara sana. So wanawake tunaweza, ukiamua we mwenyewe unaweza. Mfano mzuri ni mimi, nilianza kama receptionist lakini sasa hivi ni founder wa kampuni yangu ya utalii. Ukiwa na nia ya kuweza kama mwanamke unaweza, ukiamua kuweza unaweza.
Unawezaje sasa kujigawa kwenye majukumu yako ya kama hivyo ya biashara na kifamilia?
Kwa kweli sipati changamoto kwa sababu nina balance muda wangu, halafu pia nina mume wangu ambaye ananisupport. Kwa hiyo mimi nashauri wa baba ambao mkeo ana idea ya biashara, no matter kama ni mama, anaweza akabalance muda wake na pia akafanya vizuri.
Ushauri wako ni nini sasa kwa hao ambao wameandaa hili tamasha la Young Female CEO?
Ushauri wangu ni kwamba waendelee kuandaa matamasha kama haya yanawa inspire vijana pale wanapo hudhuria matamasha kama hawa, hata kama ni wale wafanyabiashara wadogo, wanatia juhudi kufikia lengo lao la kuwa wafanyabiashara wakubwa zaidi. Kwa waendelee kuandaa matamasha kama haya, yana inspire sana.
Unaamini kwamba kupitia event hii utaondoka na kitu gani cha kujifunza?
Naamini kwamba nitapata vitu vingi kwa sababu njia moja ya kujifunza ni kwa kupitia kwa watu, kujua experience za watu, kujua watu wengi zaidi. I'm sure nitajenga connection kubwa katika maisha yangu ya baadaye kwa sababu mimi bado ni mdogo na nategemea kukua na kuwa mtu mkubwa.
Kwa majina naitwa Felista Alfred Mbwafu. Yeah.
Kwenye hii event sasa wewe ni mwalikwa, umealikwa kama nani?
Mimi nimealikwa kama Young Female CEO kuja kuona na kujifunza vitu vipya.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya home designing gardens and decor.
Una familia maybe?
Yes, nina familia. Nina mtoto na ni mamas.
Aha, sawa. Sasa wewe kama mama, tunajua kwamba majukumu ni mengi ya kifamilia na kama hivyo ya biashara na nini, unawezaje sasa kupambana na hizo changamoto?
Naweza kupambana na changamoto kwa sababu hii ni karne mpya, wanawake wameamka. Kama hivi mnaona niko hapa kujifunza vitu vipya. Yeah.
Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uamini katika ile ndoto yako, ujitambue wewe mwenyewe, ujue kwamba ninaenda wapi, kwa sababu kama wewe mwenyewe hujitambui, hata yule uliye naye ni vigumu sana kukupush. Kwa hiyo ukishajitambua, weka effort, na yeye mwenyewe akishaona effort ataona huyu mtu sio wa kawaida, kuna kitu ndani yake, ataanza kufanyaje kukusupport katika kile unafanya.
Mtazamaji wa Splash TV, Splash TV leo hii tulikuwa hapa katika event ya Female Young CEO. Tumeweza kuzungumza na baadhi ya ma CEO na ambao wajasiriamali ambao wanachipukia. Mimi ni Deborah Senyagwa wa Splash TV.